Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wao wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tukiwa tunaendelea na shamra shamra na ndemo na vifijo kwa maadhimisho ya sherehe ya Noeli, kama ilivyo kawaida, Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe huwa anapenda kunena nasi kondoo wake katika vipindi kama hivi vya Noeli na Pasaka. Na hivi kwa mwaka huu pia ana ujumbe ambao anatuletea sisi kondoo wake, na hivyo niwaalike tuweze kumsikiliza mzee wetu anatuambia nini. Ujumbe wa Christmas, habari njema ya furaha kwa watu wote. Tunasoma Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 10. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Tunasoma Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 10. Katika waraka wa Baba Mtakatifu Francis itwayo Furaha ya Injili tunaambiwa
Libarikini jina lake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni nchi yote, mwimbieni libarikini jina lake. Wake na watu wote habari za maajabu yake. Kazaliwa Sigura sigura nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote vijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Kazaliwa
Mwokozi Kristo Bwana.
Mahali kule nasikia
Badilisha ngoma.
Hebu kaa pembeni.
Bwana.
Malaika wa mbinguni Malaika wa mbinguni wanaziimba, na hata wachungaji wanamwabudu mtoto, na wale mamajusi wanamsujudia. Amani duniani, Mwokozi kazaliwa. Amkeni, amkeni, Bwana amezaliwa. Amkeni, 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 Bwana amezaliwa. Amezaliwa, Yesu amezaliwa. Malaika nasi tuimbe, amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Lala nyasini. Amezaliwa Yesu, amezaliwa. Amkeni, amkeni,